Yeah, mambo vipi ambayo unaisikiliza backstage muda huu? Hii ni Bongo Flava Top 20, wakati ambao huwa anapita hapa na mtu mmoja ambaye anaweza kawa kwenye tasnia yoyote ya burudani, anaweza kawa ni movie, anaweza kawa pia ni mziki, na mara nyingi nimepita na mastaa wengi sana, na wiki hii nipo na mwingine tena, ladies and gentlemen, kutokea pale Dodoma. Ni kuna wasanii wachache sana ambao wamefanikiwa kuzitangaza mikoa ama sehemu wanazotoka vizuri. Wasanii kutoka Arusha wengi walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, wakafata Mbeya pia, Mwanza akaja Faridi Kubanda, alikuwa ni mmoja wa watu ambao hata kwenye kazi zake anaitangaza sana mkoa wake. Ben Pol alianza baadaye sana, lakini kuna mshikaji ambaye from the scratch anaanza tu anautangaza vizuri sana mkoa wake, namzungumzia Moni. Hata jina lake la pili anaitwa Central Zone, akimaanisha kanda ya kati, ni Dodoma pale, na kuna eneo ambalo binafsi nilikuwa silijui, lakini nikalifahamu kupitia Moni Central Zone, Majengo Sokoni. Nipo naye hapa, karibu sana Moni.
Na kwa asante sana kama kawaida.
Mambo ni aje mzee? Wewe ni mmoja wa rappers ambao ni wapya na wakubali sana. Mimi ni shabiki wako kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay.
Naam.
Kuna siri gani Majengo Sokoni?
Ni sehemu ambayo tumekuwa na familia yangu na zaidi ya miaka 20 tumekuwa tukikaa hilo eneo. Ni eneo ambalo tunaishi maisha ya kawaida uswahilini, lakini ni moderate life, unajua maisha kuna changamoto nyingi nyingi sana. Na imekuja ku rise zaidi kwenye nyimbo ya Usimsahau Mchizi, ambapo tulianza mstari wa kwanza kabisa tulikuwa tunasema majengo sokoni, wazazi wametula kwa kuuza gongo. So ule mstari umeenda mtaani, kila mtu nilikuwa nikutana naye anajaribu kama ni nickname, kama kunitania, mtu akitaka kuniita kuonesha kwamba labda ameisikia nyimbo atani Majengo sokoni, Majengo sokoni. So ikawa inaenda hivyo, kila mtu da Majengo sokoni, kila mtu anasema mimi nimependa ulivyoanza sana mwanangu unataja Majengo sokoni. So ikaenda na baadaye tukawa tunaifeel ile kwenye ngoma zilizofuatia, tukawa tunajikuta tunaiweka kama intro ambayo kuingilia, na baadaye kila mtu akawa na imation bwana, maana hii inaweza kuwa kama sign yako, inaweza kuwa kama kitu fulani ambacho kinaweza kukutambulisha wewe. So tumeamua kwenda na naam.
Okay. Moja ya ngoma ambazo zilinivutia sana kwako ni Kirikou. Ilikuwa ni moja ya ngoma ambazo zilifanya vizuri.
Naam.
Nadhani ya kwanza kwako kufanya vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kule kuna maisha, kuna vitu unavizungumza.
Ndio.
Naamini zaidi kwenye ujumbe ambao upo ndani ya nyimbo.
Ndio.
Unasema kwamba ulikosa dira baada ya elimu ya chuo kikuu. Nini kilitokea kwenye maisha yako halisi?
Situation ilikuwa imejitokeza ni situation ambayo mimi nilikuwa na girlfriend na baadaye akaja akapata ujauzito na
Okay. Nazungumzia sasa kwenye ulimwengu halisi.
tuko chuo. Yes, of course, tuko chuo na ikaenda mwaka wa tatu, unajua, so kwa hadi tunafanya mitihani alikuwa ana ujauzito, unajua.
Oh.
So hivyo kwa the movement za kumaliza mitihani ilikuwa mimi faster, lazima nisibaki Dodoma, nisibaki na Kaneni, nije niendelee kufanya mishemishe zangu, unajua zile na ndoto zangu nyingi ni muziki, na chuo tulikuwa tumeshamaliza na ilikuwa haiwezekani kupata kazi useme kwa muda ule ule ambao tulikuwa tumemaliza chuo.
Okay.
So ilibidi ni move na yeye akarudi home kwanza kwa ajili ya kwa uangalizi wa karibu, unajua zile mishemishe zilikuwa zinaendelea. So ilikuwa ni kabla hata tukio la mtoto hajazaliwa, lakini ile feelings ilikuwa napata, naona kama naweza nikaandika kitu fulani ambacho kinatokana na situation ambayo imenizunguka. So ndo ikatokea ngoma.
Anaitwa Kirikou.
So ndo maana nakwambia nyimbo ilikuwa imetoka kabla ya mtoto hajazaliwa, lakini mlengo mzima wa ile picha tulikuwa tunaitengeneza ilikuwa inatengeneza kutokana na sehemu ambazo mimi nimezipitia na muendelezo wa vitu vingine ambao na wish na imani vinaweza vikaja vikamtokea mtu yoyote, unajua.
Okay. Okay, nataka kujua Kirikou ni story ya kweli umeniambia hapa.
Naam.
Huyo dem mwenyewe alikuwa anaitwa Kirikou.
Yes. Kirikou yani nikawa nimaanisha nitarudi nyumbani kumwona Kirikou, nikimaanisha lile zao. Ina maana sasa mtoto ndo atakuwa Kirikou, umeelewa?
Ah, okay.
So ndo maana kwamba nilikupenda wewe beautiful. Mzache ma wewe still beautiful.
Okay.
Mapenzi yako wewe beautiful, nitarudi nyumbani kumwona Kirikou. Lakini nikaonyesha kwamba nimemove, kwamba nimetoka, so nimekuja kuna nili, lakini kwa najua atakuwa nione na nimiss, lakini so nitarudi.
Mimi najua nitarudi okay. Okay.
Kwa ndo ilikuwa imebase kwenye muono huo, unajua.
Yuko wapi sasa hivi huyo manzi yako?
Ilikuja ikaenda ikarudi, ikaenda ikarudi, yupo. So yupo, nashukuru na mtoto yupo anaitwa Naimat, ana karibia miaka 2 sasa hivi. So nashukuru Mungu anakuwa vizuri.
Okay.
Yes, tupo tunalea mtoto wa kike.
Yeah, nilikuwa nasikiliza ile ngoma bana na feelings fulani ambazo nazimiss kwenye ngoma nyingi. Unajua mimi naamini kuna ngoma kali alafu kuna ngoma maarufu. Ile ni ngoma moja kali sana.
Ndio.
Itafuta, inaitwa Kirikou. Na ameniambia hapa ilikuwa ni story ya kweli. Though nilijua lazima iwe ni story ya kweli kutokana na kile ambacho umekiongea.
Yeah. Vitu vyangu vingi mimi vina base kwenye vitu ambavyo mara moja kwa namna moja au nyingine vimenitokea au vimenizunguka kwenye mzunguko wangu.
Moni kwenye
Yaani situngi nyimbo, naandika vitu ambavyo nakuwa naviona au nimeona kwa mtu au vitu ambavyo vimenifurahisha kwa mtu fulani, naweza nikavitumia kwenye ngoma.
maisha yako.
Yeah.
Okay. Zilikuja story za wewe na yule Huda Nai.
No.
Nataka kujua reaction ya mama mtoto wako wakati anasikia zile stori zako wewe na Huda yule kwamba sijui wana date na nini na nini, Huda akaja akakataa, wewe ukaja ukasema, ni mambo yakawa mengi sana. Alikuwa reaction yake ilikuwa nini? Sababu unajua ni binti ambao ulikuwa naye from the scratch, umekuja mjini, alisema nini?
Kiukweli iko complicated sana na kumekuwa kuna mitafaruku mingi sana, na baadaye tukuja tukadecide kwamba tulee mtoto kwa sababu ujue kuliko kuweka tofauti zetu katikati zikasababisha kukawa hamna relationship nzuri kati yangu mimi na yeye, na maana na mtoto atakuwa hamna mawasiliano.
Okay.
So nafikiri it is what it is, kilichotokea kimejitokeza, lakini so sisi tumedecide kuendelea kumlea mtoto kwa sababu mtoto apate malezi bora. Communication yangu mimi na yeye nzuri ndio inasababisha mtoto aendelee kukua vizuri. Tofauti kwamba kukua hamna communication au tukawa tunajifikiria sisi tu wenyewe kwamba mambo ya mahusiano yetu mimi na yeye kwamba labda hataki, kwamba nataka tu mimi niwe na yeye, unajua zile, alafu pengine imekuja kuwa haiwezekani au situation iliyojitokeza katikati imeleta mtafaruku, unajua. So tumedecide kulea mtoto na mimi naendelea na maisha yangu mengine.
Okay, hizi ni dakika chache za kupita backstage ya Bongo Flava Top 20 na niko na Moni Central Zone, jamaa ambaye ni mmoja wa wana hip hop wakali kwenye list yangu, naweza nikamweka namba 1 kati ya wale ambao ni wapya wamekuja.
Naam. Yeah. Naam. Nashukuru sana, naam.
Na Moni, kuna issue ambayo ilitokea juzi.
Naam.
Tulikuwa kwenye Planet Bongo, Roma akasema kwamba huwa anawaambia no, tulieni, chill kuhusiana na mambo yaliyotokea. Lakini nikaja nikaona story mitandaoni kwamba unataka kutoa ngoma ya kuelezea ukweli kwa sababu unahisi Zimbabwe ya Roma haikuzungumza ukweli, haikuwa include nyinyi. Ukweli gani unataka kuja kusema kwenye hiyo ngoma na inatoka lini?
Kusema kwamba kuna ngoma hapana, haiko sawa. Na ujue reaction mimi kuongelea issue za Roma imekuja inaleta majibu tofauti kwenye jamii. Watu wengine wanatukana, watu wengine wanasema oh, dogo unaanza kuleta, unaleta jealous, unaona bro ametoa ngoma. Mimi siwezi kumuonea jealous Roma, jealous msanii Roma, msanii ambaye amefanikiwa long long time, unajua zile. So mimi kama kuona jealous nitaona wivu wa maendeleo kama nikiona akina Koyo au labda akina Billnass ambao ni generation yangu wanafanya vitu vizuri na mimi watani inspire kuanza kufanya vitu. So kuongelea zaidi mambo ya Zimbabwe nini, nimekuwa naonekana kama labda na jealous au na nini. Watu wana, wewe vipi mwenzio ana million views, wewe una viewers hata 100,000 hujafika, unajua zile. So inakuwa inaleta mtafaruku kwenye jamii. So kiukweli sijishughulishi na mambo yote yanayohusiana na Roma au na association yake ambayo anajihusisha anahusika na Koyo.
Kwa hiyo sio wewe ulilalamika kwamba Roma hajaongea vizuri ile tukio kwenye show, kwenye ngoma?
Kwa hiyo issue ni kwamba nilikuwa naambiwa kwamba kuna Roma ana complain kwamba mimi labda naongea vitu kuhusiana na lile tukio while yeye ana ngoma ametoa akieleza vile vitukio, unajua. Kwa hiyo situation ilikuwa ni mabishano vile. Na nikawa naulizwa kwamba pengine labda nina wazo la kutoa ngoma. Nikawa naambia why niongelee ngoma, nitoe Zimbabwe remix, why nitoe Zimbabwe remix wakati nina ngoma zangu na project nyingi sijui nitazitoa lini, unajua.
Okay.
So imeleta mvurugano, lakini all in all mimi nataka kumove on, sitaki kudili kabisa na haya mambo, sijui Roma, sijui nini nini nini.
Kwa hiyo hakuna ratiba ya ngoma wala nini? Yaani una ratiba kuongelea ile tukio?
Yes, kwa sababu kwanza naona kwanza content ile, naona content ile naona kama imemsuit Roma zaidi kwa sababu ndio mtu ambaye anaimbaga vitu kama hivyo hivyo.
Okay.
Mimi naimbaga vitu vingine vya mtaani na changamoto mbalimbali ambazo siwezi mada kabisa nika concentrate nikaongelea vitu kama vile kwa sababu naona haiko kwa ajili ya mashabiki wangu, unajua zile.
Yeah, kwa hiyo tusitarajie ngoma kutoka kwa Moni kama ulivyosikia inaozungumzia yale mambo. Lakini unahisi kwamba Roma alimaliza kila kitu kwenye ile ngoma angalau kwa kiasi kikubwa ulichotegemea?
Kiukweli yani issue za Roma naona mimi nimwachie Roma yeye kama Roma yeye. Mimi niangalie mimi mishe zangu sababu issue naona zimekuja zinaletea tofauti na matatizo na vikao vingi, unajua zile discussions zimekuja kuwa ndefu na kuja mwisho wa siku unakuja unaonekana hamna mahusiano mazuri.
Okay. Mahusiano yako na Roma yakoje baada ya mambo?
Mimi niko nafanya mishe zangu na yeye yuko na mishe zake. Mahusiano sio mazuri.
Na mnaongea fresh.
Hatujaongea muda.
Kwa nini? Kwa nini mlikuwa washikaji sana?
Hakuna mahusiano mazuri kwa sababu ya maneno maneno ambayo yapo katikati, unajua zile. Hamna mahusiano mazuri, siwezi nikawa muongo. Hamna mahusiano. Sijui, lakini mimi sijanicheki wala sijamcheki. Mimi niko na mishe zangu. Yes, na yuko na mishe zake.
Lakini mwanzo mlikuwa karibu sana mzee.
Yes, of course.
Mlikuwa tongwe yote muda wingi.
Yes, of course bro. From my project, my show.
Na mambo ni kutokana na nyinyi wenyewe mashabiki walivyoipokea.
Nishakuwa naenda na kadi getini, mimi nakatisha tiketi bro, anafanya show Mbaba Bay huko mawapi mawapi. So nimeaso naye long time na nimefanya naye mishe kibao. Lakini kwa sasa hivi niko nafanya movement zangu, na sio kwa maana mbaya wala sio kwamba kwa lengo baya.
No, ila nyinyi ni wana hip hop, naamini mnaongea ukweli zaidi kwamba haya mambo yamesababishwa na mashabiki ama nyinyi wenyewe mmekutana mkakwaruzana kwenye maneno yale, au labda hakuridhika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sababu kwenye Planet Bongo Roma alisema kwamba huwa anawacheki, anawaambia no guys, chill chill, achaneni na hii issue. Sasa hivi imekuwaje yani kwamba muwasiliani, Roma yuko Kenya sasa hivi, yani hivyo.
Hatujawasiliana muda mzazi.
Okay.
Hatujawasiliana muda, na kifupi niko nafanya movement zangu. Kama utaona uelekeo wangu, utaona niko na madirector, niko B Hits na kina Pancho nafanya kazi zangu.
Okay.
Si Siko affiliated na Roma wala watu wote ambao wanajishughulisha. Na mimi nafanya mishe zangu kama mimi.
Okay, I respect that, bro. Na tuzungumzie Matango Pori ambayo kuna Baraka the Prince kwenye kumalizia.
Naam, asante. Yes, yeah. Naam.
Ngoma imepokelewaje na nini ambacho nataka kuambia raia wanaokutazama na kusikiliza muda huu kupitia Bongo Flava Top 20?
Kwanza na shout out kwa 99.6, au sio bwana, East Africa Radio Dodoma, watu wanajua Matango Pori ilivyopokelewa kwa ukubwa, na kwa sababu pia Baraka the Prince ni mwimbaji mzuri na pia Pancho Latino ni producer mzuri na Beats ni studio kubwa ambayo pengine watu hawakutegemea kama naweza nikafika level nikafanya kazi kwenye studio kama Beats, unajua.
Yeah, sure.
So kwanza imekuja kuwa kazi kubwa. By the way, Luka Swahili video tumeona location, tumeenda Dodoma, tumeshoot, tunajua zetu tumerudi. So naweza kusema kwenye nyimbo karibia 8 9 ambazo nimewahi kutoa kama solo artist, nafikiri ni ngoma yangu ambayo inasimama pale kama namba 1 in case of air time, mzunguko na mapokezi kwa ujumla. Hata viewers kwenye YouTube, ukiingia kwenye channel yangu unaweza ukaona ni ngoma ambayo pia ndio iko juu kwa viewers na ikiwa ndani ya muda mchache. So nashukuru Mungu, nashukuru, so kazi zinaenda vizuri.
Okay.
I'm good, I'm good. Sina haja ya kuwa na ajira swala kumkunjia mtu yote sababu kazi zangu zinaenda vizuri, yes, na najiona niko pale.
Ah, okay. Marapa wapya yupi ambaye unamwamini kati ya hao waliotokea kwa kumalizia? Yaani hao mliokuja generation yenu kuanzia kina Billnass mpaka wewe na wenzako kina Motra na ni yupi ambaye unamkubali zaidi?
Yeah. Hapo utanipa hata kama mbili tatu.
Hata kadhaa.
Yes, kama ulivyozungumza Motra the Future na flows na mistari, mshikaji wangu, kuna ngoma tulifanya kabla studio, kabla Tongwe Record haijatokea matatizo, na I hope ngoma itakuwepo ile, kama haijapotea tunaweza tukarudia tena.
Watatu.
Unarudi kwenye OMG, unazungumzia New Generation, Koyo kutoka Mwanza anafanya vizuri, kina Billnass, au sio bwana?
OMG. Koyo ya. Okay.
Unaona watu kama kina Country Boy wamekuwa, japokuwa Country Boy amekuwa kwenye game unajua, lakini ni generation yetu bado kiumri, unaona tuko naye na yes, nafikiri tuko vizuri sana.
Muda mrefu ya.
Akina Joe Maker, kuna wasanii wengi unajua zile ambao wanakuja, kina Gifted Son mdogo wangu kutoka Dodoma anapambana na mixtape yake anafanya vizuri, so naona tunakuja vizuri generation mpya.
Ah, okay.
Pia generation mpya ina madirector na maproducer pia unajua eh?
Okay. Kwa madirector mimi bado sijakubali bado. Kuna watu ambao anyway, sio mbaya lakini bana, tunamaliza hivyo. Asante sana Moni kwa time yako mzee.
Asante sana, asante sana mzazi.
Na kitu ambacho nakipenda ni kwamba kuna generation mpya ya wana hip hop inakuja na wote ni wakali. Yaani hakuna vikuku kwenye wana hip hop wanakuja wapya. But kwenye kuimba tutaongea siku nyingine. Hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20. Asante sana, naitwa Grayson Gideon. Thank you so much kwa kuisikiliza. Asante pia kwa kuitazama hii hapa Moni wiki hii. Juma lijalo nitakuwa na nani tena? Endelea kuwepo hapo hapo. Usisahau kusubscribe. Ciao.
Leader. Mtaki gafa.